Asante kwa kuchagua Special4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Na huu msichana unayemtazama hapa ambaye nimeamua kukuletea ana trend sana, ana trend sasa kwenye mitandao ya kijamii especially Telegram na Twitter. Ukiangalia pale yupo link ama Angie ana trend kwa jina la Angie, jina lake ni Angie, ambayo yeye katika ukurasa ama katika mtandao wa TikTok anajulikana kama Angie Stylish, Angie Stylish, ambaye yeye ana trends kwa threesome. Mambo yale ya Alicia Kanini ndio yeye ana trend nayo, ambapo kumegeuka mjadala mzito sana. Ni msichana kutoka Ghana, ni mrembo ukimwangalia, na she still young, lakini vitendo alivyovifanya saa hii, mambo ambayo ukia expect kwamba utasubiri kwamba kuna watu sijui wazito wakubwa ndio wakuja kufanya vitu vizito ambavyo wewe unavifikiria, sasa hivi ni 18 years, 19 mpaka 25 hapo ndio vitendo sasa zile ambazo unazoziona za kina Kanini ndizo zinazo trends. Umeget? So usi expect kwamba ama usisubiri kwamba mpaka uone mtu mzima. Sasa hivi wanaofanya vitendo hivyo ni wasichana wadogo wadogo. Na ukiangalia huyu msichana yeye anasema si yeye. Video hiyo anasema si ya kwake. Kupitia katika TikTok ameweza kuexplain akisema kwamba ni mtu anafanana na yeye lakini sio yeye. Wewe siwezi kukuletea hii video full, lakini pita pita place, weka comment yako hapo chini kama unataka video, alafu tuone ni watu wangapi wanataka video, alafu mimi niweke link hapo ili uweze ukamtazame Angie, the beautiful girl, Stylish, Angie Stylish ameweza kuachia video yake bana. Siku hizi kuna wasanii ambao wanaachia video mpya ya music, kuna ma actors na ma actress wanaachia vitu zao kama movie mpya, lakini pia kuna wengine kama hawa sasa wanaachia na wenyewe movie zao, video zao sasa ambazo zinawafanya wanakuwa maarufu. Tumezoea kuona watu famous, ma actor na ma actress wakiachia movie zao, hizo movie zikifanya vizuri zinawapeleka juu, lakini mara nyingi sana tumekuwa tukiona percentage kubwa ya watu maarufu maarufu kupita kiasi wamepitia scandal za ngono sana. Yani not only, siwezi kusema upande wa music ama nini, yani percentage kubwa, hata kama sio video kabisa ya kuonyesha akifanya mapenzi ama akifanya kitu fulani, lazima hata amevaa gauni, yani itatengeneza yani inakuwa na mafikirio mengine tofauti kabisa. Ndivyo ilivyo nowadays. Ukiangalia ni shetani, ni utawala wa shetani saa hii. Kwa hiyo lazima ufanye yale ya shetani ili uweze kufanikiwa. You don't want to succeed, be cool, be smart. Nothing will happen in your life. No changes, no development, but do something stupid. Sasa hii watu wanapenda vitu stupid. Yani ukitaka kufanikiwa tu, fanya kitu ambacho utaona kitawachukiza wengine. Wewe utahisi kitawachukiza, lakini ndicho kitakachowafurahisha, na ndivyo utakavyotoboa na kutrend. Hatukumjua Alicia Kanini vile, but nowadays boom, acha nifunge funga mudomo.